Tunaanza kutoa migao ya fedha za kujenga majengo makao makuu za halmashauri, nyumba za baadhi ya watumishi wa umma ikiwemo na nyumba ya mkurugenzi, lakini na miundombinu mingine ikiwemo na kituo cha afya ambacho hapa tumeahidi kukijenga kitakachotoa huduma zote. Sasa kwenda Nyangao itakuwa ni rufaa, lakini sio kwenda kwa sababu ya tiba za kawaida. Kila kitu kitapatikana hapa Mtama. Leo nimeleta magari mawili,
Hili la bluu na lile pale. Sasa katika magari haya mawili, Mheshimiwa Nape, naomba uridhie gari hii
ibaki mkoani, mimi nikupe gari ya kazi
ile
tena kuandika kabisa polisi Mtama OCS. Siku moja ilipita hapa nikapata siku
Kumbe ilikuwa inaandaliwa vizuri,
kulikuwa na vitu kadhaa vilikuwa vinakamilishwa ili ije hapa kituoni.
Kwa leo nimekuja kukabidhi gari ya kituo
kidogo cha polisi Mtama ambacho kwa sasa ndio kinabeba hadhi ya kuwa ni kituo cha halmashauri cha polisi Mtama, kiwe na gari ambalo makamanda wetu watamudu kwenda maeneo ya Rondo huko, maeneo ya huku juu na maeneo mengine yote, lakini kukimbilia wananchi wanapohitaji huduma wakati wote. Mheshimiwa Nape, nikishuka hapa nitakukabidhi swichi ya gari ile, na Mheshimiwa RPC nitakukabidhi swichi ya gari lako, ili magari haya yasaidie jeshi letu la polisi.
Wakati mwingine tukiona gari la polisi tunahatarisha pia hata uhai wetu wa wanasiasa.
sisi wanasiasa
Tukija kwenu
tukisema jamani, nimepanda gari la polisi, ndio kwa tueleweki. Nataka niwaambie jeshi la polisi ni chombo muhimu sana kwa usalama wetu sisi wenyewe na mali zetu. Ni kweli kwamba serikali ina wajibu wa kupeleka magari maeneo yote, lakini jeshi la polisi sasa tumelipeleka kwa wananchi. Tuna vituo vikubwa, tuna vituo vya kati na vituo vidogo vidogo, vyote vina makamanda wetu. Tunajua hawatoshi,
Vile vile hata vitendea kazi havitoshi, lakini pale ambapo tunapata fursa ya kupata vitendea kazi, basi tunahakikisha
tunapeleka maeneo hayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, magari uliyotukabidhi leo hii ni Toyota Land Cruiser Pickup yenye namba PT 2615 na Toyota Land Cruiser V6 yenye namba PT 4378. Kwa pamoja yatawezesha shughuli za usafiri katika jeshi letu la polisi, doria na usafirishaji wa mahabusu kwa uhakika kulingana na jiografia ya halmashauri ya Mtama ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 3305. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia nimshukuru Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama, ambaye alichangia fedha taslimu shilingi milioni 3 pamoja na juhudi zake za ufuatiliaji na uhamasishaji wa ujenzi wa kituo hiki. Shukrani pia ziende kwa wananchi wa jimbo la Mtama kwa ushiriki wao katika ujenzi wa kituo hiki. Naomba pia kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Godfrey Zambi kwa kujitoa kwake katika ujenzi wa kituo hiki na maelekezo yake ya mara kwa mara kwangu na wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama mkoa wetu, ambao mara zote tulishirikiana na tunashirikiana vema kuleta amani na utulivu katika mkoa wetu wa Lindi.
Kwa niaba ya wananchi hawa, asante sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea salamu za Mheshimiwa Rais na nikuhakikishie tulipotoa kura mwezi wa 10 tulifunga naye mkataba wa kumuunga mkono kwa kipindi chote cha miaka yake mitano. Tutamuunga mkono, tutamwombea, tutamtetea na tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha Mtama inakwenda kama alivyotaka. Ametutendea mema mengi, amekuwa mwema kwetu, ndio maana tutaendelea kumwombea na kumtakia kila la heri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi hawa, maeneo yetu haya sasa uchumi unakuwa kwa kasi, lakini hizi gari zitatuhakikishia usalama na nikuhakikishie kazi ya usalama inafanyika vizuri.